Sasa mimi niko na swali hapo la kizushi kabla hujaendelea mbele. Unajua na tunapiga mada, kuna swali la kizushi linafuata.
Ndio.
Kuna watu wanasemaga, watasema mapenzi bila pesa au pesa bila mapenzi. Wewe unachagua lipi?
Hapo bwana,
Mapenzi bila pesa au pesa bila mapenzi. Wewe unaenda na lipi?
Mi nitachagua pesa bila mapenzi. Akinipenda mama inatosha.
Akinipenda mama.
Akinipenda mama inatosha.
Kwa hiyo umechagua
Mapenzi.
Haina noma.
Mimi huwa napenda kushare fursa pale ambapo inatokea na vijana wenzangu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia, kama fursa haipo mikononi mwangu, napenda kumpatia mtu ambaye anahusika. Mfano labda mtu amekuja anahitaji kitu fulani, mimi sina. Ah bwana, mtafute Choga na kitu fulani hivyo na hivyo, sio? Lakini pia ni muumini kabisa katika kushirikiana watu wawili watatu, kwa sababu kama una mradi unataka kuanzisha, kufanya peke yako, hatari ya kupoteza kile ulichonacho ni kubwa mno.
Yeah, sure.
Lakini kama mtachangia wawili watatu, teamwork kama hivyo, sio, unajikuta unafanya kazi kidogo rahisi, na hata uwekezaji wako unakuwa ni mdogo.
Teamwork.
Kwa mfano, mradi labda ni wa milioni 1, mimi peke yangu toa milioni 1 inauma, lakini tukiwa watu watatu inakuwa rahisi, laki tatu tatu, hata ikipotea inakuwa si kivile.
Yeah, sure man. Na kwa rahisi. Yeah, sure.
Mimi nimejifunza kitu kimoja kwamba muda ni kitu cha msingi sana.
Time management. Unajua kila interview yangu kila mtu anasema mimi nimejifunza time management.
Yeah.
Kila mtu anajifunza.
Ndio.
Aja mpate muda wa kulala. Kuta wanako mpate muda wa kulala.
Ah, hapana, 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 hapana. Kulala tunalala, lakini hakikisha katika kila muda wako unautumia katika njia chanya.